Don't want peace. I want problems always. Think say they wise.
Boss, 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 boss. Boss, boss. Samahani kidogo.
Naam, naam, naam.
Nilikuwa kuna jambo nataka nikuulize. Labda tusogee hapa kidogo, hapa ni njiani. Tusogee kwa hapa kidogo. Kwani habari za asubuhi? Habari za asubuhi.
Habari za uzima?
Habari za asubuhi.
Habari
Salama, vipi mzima?
kidogo kwa mbali.
Okay. Tusirefushe maongezi. Nilikuwa na maswali mawili matatu nilikuwa nataka nikuulize kuhusiana na matukio yaliyotokea katika mtaa huu. Mimi ni mwandishi wa habari kituo cha Jitegemee. Kama mwandishi wa habari nimepata fursa na nafasi kuja kuuliza jambo lililotokea katika maeneo haya. Jana usiku kuamkia leo kumetokea mauaji katika nyumba ile pale inayoonekana hapa mbele. Kwa hiyo sisi kama waandishi wa habari tumekuja kuhoji, kuuliza wale majirani wa raia wanaopita jirani na mazingira haya kama wanafahamu chanzo cha tukio lile kutokea.
Tukio gani la msiba?
Kuna mauaji yametokea jana usiku wa jana kuamkia leo. Unaweza ukatupa taarifa yoyote kuhusiana na hilo jambo?
Mimi kitu nilichokisikia jana, nisikia makelele nyumba ya jirani pale hivi, nasikia alikuwa anamuua mwanamke kwa kifo cha mende chali, au ndio kifo hicho unachokizungumzia?
Hebu rudia, sijasikia.
Kuna jirani yangu alikuwa anamuua mke wake kwa kifo cha mende chali.
Kifo cha mende chali maana yake ni nini? Bado sijaelewa.
Kifo cha mende chali ni kifo cha mende chali, yaani anamuua mke wake kwa kifo cha mende chali.
Okay. Mimi nimeuliza kuhusu mauaji yaliyotokea pale katika nyumba ile. Kuna mtu ameuliwa, mtu ameuawa usiku wa jana kuamkia leo. Kwa hiyo naomba ni utupe taarifa labda kama unafahamu lolote kuhusiana na hilo jambo.
Yaani changamoto ya maisha, nilipopita nimepitwa. Ipo hivyo.
Unasema?
Changamoto ya maisha, nilipopita nimepitwa.
Sawa, ulipopita umepita, ni mapito yako. Kila mmoja na mapito yake. Mimi nimekuuliza kuhusiana, tunaomba utupe taarifa kuhusiana na hili lililotokea jana usiku kuamkia leo. Kuna taarifa yoyote dodoso unaweza kutusaidia sisi ili tuweze kufahamu, tuweze kuripoti kwa ufasaha?
Kwa hiyo umetoka kituo cha polisi?
Hapana, mimi ni mwandishi wa habari wa kujitegemea.
Najitegemea.
Ni mwandishi wa habari wa kujitegemea.
Haujawahi kuchitiwa?
Mimi ni mwandishi wa habari wa kujitegemea, sio sijui kuchitiwa. Yaani mambo ya kuchitiwa haihusiani na taaluma yangu hapa. Mimi ni mwandishi wa habari, usiniulize habari za kuchutia brother.
Nilikuwa naomba kwa maelezo uliyoyatoa nimekuelewa vizuri. Nilikuwa naomba serikali ifanye uchunguzi wa hali ya juu, maana hapa nyuma kwenye nyumba za wageni watu wanagongana sana.
Ile ni nyumba ya watu, sio nyumba ya wageni. Ile ni nyumba ya mtu binafsi, nyumba ya Bwana Mashaka.
Ndio watu wanagongana sana. Kwa hiyo ajali ilitokea, mtu kafa, kifo cha mende chali.
Bado sijakuelewa. Una taarifa yote ya mauaji yale au?
Mimi kama askari mstaafu.
Wewe ni askari?
Mimi sio askari.
Sasa unasema wewe kama askari, afu unasema sio askari, nikuelewe vipi?
Hapo utashindwa kunielewa kwa sababu una D moja, mimi na D 10.
Okay, hizo D 10 ni za kwako. Naomba unipe, una taarifa yoyote kuhusiana na mauaji yaliyotokea katika mtaa huu?
Walalamikaji walishakuja wakalalamika sana kuhusu lile swala la ujenzi. Ule ujenzi umefanyika chini ya kiwango kilichokuwa kinahitajika.
Sawa, tuachane na habari za ujenzi. Mimi nakuuliza nipate taarifa niweze nikaripoti. Je, una taarifa ya tukio lililotokea jana usiku kuamkia leo kuhusiana na mauaji yaliyotokea katika nyumba ya mzee Mashaka?
Kwani ushawahi kupiga nyeto wewe?
Brother, hapana, hayo sio maswali ya kuniuliza mimi muda huu. Maswali gani kuniuliza? Mimi nakuuliza jambo la muhimu, jambo la busara. Hebu tumia hekima kwenye kujibu, sio unauliza maswali sio na mpango brother.
Kwanza unaniheshimu?
Nakuheshimu, ndio maana nimekusimamisha na nimekuomba nikusimamishe nikuhoji. Sasa naona unaniomba kitu ambacho sikuelewi, sijajua una lengo gani.
Ushawahi kuvaa kijora sijui wanaita wao?
Labda mimi nikuache kwa muda wako. Naomba niseme nashukuru kwa muda wako, maana naona ni lugha kuungana hatutaweza kuelewana kwa muda huu. Nashukuru kwa muda wako.
Hapana. Wewe hauwezi ukanielewa kabisa, na mimi siwezi nikakuelewa.
Kifupi hatuwezi kuelewana, si ndio?
Kwa nini?
Kifupi hatuwezi kuelewana, si ndio?
Kwa sababu mimi ninachokiongea mimi unanielewa vizuri, lakini hautaki kuelewa.
Mimi nakuelewa, lakini hutaki kunielewa mimi, ndio maana hapa tuelewani.
Nisikilize kwa umakini.
Nashukuru kwa muda wako Faza, nashukuru.
Nisikilize kwa umakini.
Nashukuru kwa muda wako.
8, 9, 10, 10, 1, 10, 3, 10, 4.